Pambana ndugu yangu, miaka ishakuwa mingi na dhambi unalo kwa muda mrefu, na pengine unaliona dogo. Pambana. Nafanya hayo kwa ikhlas, fanya hivyo kwa kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhi yako weka pembeni, cheo chako weka pembeni, kampigie magoti yule uliyemkosea. Iwe baba yako mzazi, huna muamala naye mzuri, kamtake radhi haraka sana. Kiburi chako, jeuri zako, heshima yako, hadhi yako, cheo chako weka pembeni. Sasa unatafuta radhi za Allah uweze kusamehewa makosa uliyomkosea mtu. Iwe mama yako mzazi, awe mke wako, si ndo mkeo, umemtolea mahari, unamhudumia, lakini ukajua kuna sehemu nilimkosea nikamkwaza, nenda kapige magoti, kamtake samahani mke wako. Awe mume kwa upande wa wanawake, waache viburi, wapige magoti hasa kwa waume zao, wawatake msamaha ndani ya kipindi hichi hichi. Iwe kaka yako hamko vizuri, dada yako, ndugu yako mdogo, rafiki yako, mwalimu wako au aliyekuwa mwalimu wako, jirani yako, mfanyakazi mwenzako, usimdharau hata yule mtu usiyemjua, mkakutana tu barabarani, yeye na chombo chake na wewe na chombo chako, aidha kwa utelezi wako wewe au wake yeye, mkakwazana barabarani, hatimaye ukamtukania mama yake. Usilidharau hili, na humjui utampata wapi. Usilidharau hili, litakuja kukosti mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mlilie Mola wako amsamehe yule makosa yake. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala alainishe moyo wake yule bwana akusamehe. Fanya utakavyofanya, dili na Mola wako, ili mradi umtakie maghfira yule, ili Allah subhanahu wa ta'ala aridhiki na wewe na aje kumridhisha yule siku ya kiyama, awe ni mwenye kukusamehe.